Unadhani ni nani yani akitoka kwako wewe unasema da huyu hapa kweli watu wengine ni marafiki.
Mtu ambaye ana nafasi kubwa sana uweze amini babangu mzazi.
Ah, nilijua mtazamaji. Wadada sijui kwa nini. Yaani wadada mabinti wanapenda sana baba zao sana. Sijui ni kwa nini hiyo scenario.
Ehe,
So umeona
Kwa asilimia naweza nikasema ni mama, ingawa baba pia ana nafasi yake.
ehe.
Kwa sababu bila familia yangu yule mume asingenijua na wala yule mtoto tusingempata na mtoto asingenijua mimi kama ni mama yake.
Yeah.
Ndio.
Lakini pia
Rose mwanasiasa Rose. Yaani kwa mfano mimi nimewekwa kati hapo, yani nani mke huyu hapa, mama huyu hapa, mimi katikati.
Ehe.
Akisema anachagua.
Mm.
Ah bana wewe ni uweni tu. Sina namna.
Kati ya Apostle na Rose.
Mm.
Hivi ulishakaa ukajitathmini kwamba hivi katika maisha yangu kati ya mama labda tuchukulie wale wenye familia mtoto, si ndivyo?
Mm. Mm. Mm.
Na mke, si ndivyo?
Mm.
Yupi au mume?
Eh.
Yupi ana muhimu sana katika maisha yako? Yaani umuhimu mkubwa sana ambapo unajua ni lazima yule nimweke kipaumbele kuliko watu wengine.
Mm.
Ushawahi kufikiria kitu kama hicho?
Hiyo ipo sana, ipo sana, ipo sana.
Ndio.
Lazima uwaze.
Mhm.
Unajua kuna watu wale, yani kuna yule mtu ambaye hata kama watu wana umuhimu ila kuna the best.
Yes, umuhimu mkubwa sana.
Wapo. Umuhimu mkubwa sana. Yaani yule akija akitoka au akipotea,
Mhm.
Hamna unachofanya.
unakubali mapigo. Mm.
Na wasiwasi na Apostle kwa sababu ametoka kuoa. Ushaamini?
Ah, sijasema mimi.
Anataka ajipakulie minyama.
Sijasema. Karibu sana kwenye kipindi cha Tea Talk. Ni siku nyingine na wakati mwingine tena ambao tumekutana ili kujaribu kuangalia ni nani katika maisha yako wewe ana umuhimu sana. Kuna mume, kuna mke, kuna mtoto, kuna mama. Hivi wewe unadhani kuna baba pia. Unadhani ni nani yani akitoka kwako wewe unasema da huyu hapa kweli watu wengine ni marafiki, wengine kuna marafiki wako.
Ni kweli.
Yani akitoka rafiki una da.
Inategemeana umeishije na mtu.
Mm.
Ndio.
Ehe. Wewe ni nani labda? Unaweza ukatuambia ni nani?
Mimi mtu ambaye ni ana nafasi kubwa sana katika maisha yangu. Japo wote, baba ana umuhimu, mama pia na ndugu zangu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mtu ambaye ana nafasi kubwa sana uweze amini babangu mzazi.
Ah, nilijua mtazamaji. Wadada sijui kwa nini. Yaani wadada mabinti wanapenda sana baba zao sana. Sijui ni kwa nini hiyo scenario. So umeona Priska hapa, yeye anampenda babake. Mimi sijui kwa nini. Utatuandikia na wewe pia hapo chini, wewe ni nani? Unamshauri nini Priska? Kwa nini anapenda sana babake kuliko mama yake? Atatuambia vizuri. Rose.
Yes.
Mm.
Kwa upande wangu mimi, kila mtu ana play part yake, alafu kila mtu ana nafasi yake, unaelewa?
Ehe. Mm.
Ndio, ndio.
Kwa sasa hivi naweza nikasema wazazi wangu wote wawili.
Mm. Ehe.
Ehe, lakini ikifikia hatua sasa nina familia.
Taja the first, taja mmoja.
Tunataka mmoja.
Kwa sasa hivi siwezi nikabagua kwa sababu kila mtu yani anacheza kwenye nafasi yake.
Mm.
Ndio.
Anajua nini anifanyie mradi mimi roho yangu iridhike.
Yupi yupo karibu sana na wewe?
Eh.
Yawa.
Yupi yupo karibu sana na wewe?
Tunataka yule mtu mmoja. Wote wana umuhimu, tunahitaji yule mmoja.
Close. Si tunajua tunajua.
Kwa asilimia naweza nikasema ni mama,
Aha.
Ehe.
ingawa baba pia ana nafasi yake. Ila na no, sijachagua ni upi, ila ningesema ni mama, sema baba ana nafasi yake kwa sababu kuna upande, kuna mambo mimi siwezi nikakaa nikaongea na mama.
Kakata utepe. Rose kakata utepe. Eh. Eh. Ah. Rose ushaanza, Rose ushaanza
Sure. Kuna mambo siwezi nikaongea na mama.
Aha.
Mm.
Lazima niongee na babangu. Na wakati mimi nakuwa kitu ambacho hamuelewi.
Na baba.
Priska, mbona Rose mbona kama anataka tuungushe huyu?
Ah, Rose najua na wasiwasi naye kidogo.
Sikiliza sasa niwaambie nini?
Mm.
Labda sijui lakini Rose lazima amchague mama.
Mm. Eh.
Why? Mama ni mtu ambaye yupo naye sana.
Sana.
Baba yake Rose nahisi ni mtu wa safari, safari hatulii nyumbani.
Sasa
Kwa hiyo
Ingawa nilivyokuwa yani nakuwa hivi, mimi huwezi amini kila kitu hadi vitu vinavyohusu watoto wa kike nilikuwa namwambia babangu.
Eh. Ah, kwa sababu Priska hakutetea.
No.
Yaani wewe.
Siwezi yani nikasema hapa ananitetea. Yani hata ukisema unifuatilie vizuri background yangu, mimi mpaka nyumbani walikuwa wananisema wewe wa kike unakuwaje na babako, unamwambia kila kitu babako.
Mhm. Eh. Mm.
Sasa naambia mimi nimwambie nani?
Nani?
Eh.
Yani yeye ndo namuona rafiki. Ingawa sasa jinsi ninavyozidi kukua nikaa naelewa kwamba mama bwana ana nafasi yake kwa
Ehe. Eh.
Ana nafasi yake.
sababu mimi ni binti.
Mm.
Umeshaona, ndio maana nasema nashindwa kumchagua ni yupi.
Mm. Kwa hiyo mama alikuwa kwa hiyo akai karibu na wewe hapo mwanzo inaonekana.
Alikuwa karibu na mimi lakini mimi ndo nilikuwa natengeneza mazingira ya kutomweka karibu.
Yeah. Mm.
Ehe.
Ila ndio maana nasema wote wana nafasi
Ila hiyo scenario bana ipo, yani automatic tu wanawake wengi sana wanabezi sana kwa baba zao, na sisi wanaume pia tunabezi sana
Kwa baba. Mnabezi kwa mama.
kwa mama.
kwa mama. Yani kwa mfano mimi nimewekwa kati hapo, yani nani mke huyu hapa, mama huyu hapa, mimi katikati.
Ehe.
Akisema anachagua, ah bana wewe ni uweni tu.
Mm.
Sina namna. Sina namna.
Kwa hiyo unamchagua nani hapo?
Sina namna. Ah, hapo mimi siwezi kuchagua yoyote. Mimi acha waniue tu.
Yaani kwa mazingira tunayoishi sisi, ukisema kwa sasa hivi unaweza ukaweka wazazi kipaumbele.
Eh. Mm.
Ila
Mm.
Eh.
ikifikia hatua labda tayari mtu una familia, lazima
Una familia?
Mm.
utamchagua. Kama sisi kwa watoto wa kike utamchagua mume wako, kama mnaishi pia vizuri na
Mm.
Ah,
Mm.
mmefunga ndoa.
no, mimi hapo Rose naweza nikapingana na wewe.
Eh.
Mi hata kama nimeolewa, mume wangu ana play part yake vizuri na mimi vile, hata mtoto wangu pia, unaelewa?
Eh. Mm. Mm.
Lakini mtu ambaye mimi siwezi nikamwacha kwamba nampa nafasi kubwa katika maisha yangu leo, kesho, hata nikifa ni babangu mzazi.
Eh. Eh.
Ndio, sijakataa, lakini mume naye anapata kinaona.
Unaona sasa, ehe. Ehe.
Sasa inategemeana huo upendo wenu ukoje.
We sema umechagua tu mume.
Ina maana Rose akiolewa atahama
Kwa hiyo atakayenioa ana nafasi kubwa sana kwangu. Kwa hiyo ajipange vizuri.
Nani mwanaume?
Ajipange vizuri.
Ah, ise jamaa.
Yaani anatakiwa acheze, yani a play part kama baba.
kama baba akishindwa.
Akishindwa atapata tabu.
Wanaume kaeni sawa sawa. Unamsikia Rose hapa anachokisema?
Mhm.
Unatakiwa uplay part yako kama mwanaume ili akuchague wewe.
Kama mwanaume.
Usipo play vizuri
Yaani mimi nitakuchagua kutokana na jinsi unavyonimudu. Mimi najua ananifanyia hivi na hivi.
Kwa hiyo kwa jinsi.
Kweli hapa.
Yaani kwa jinsi. Mpaka play, asipo play umchagui.
Hamchagui.
Siwezi, mzazi wangu tayari ameshayafanya.
Ina maana kwamba Rosie, ngoja, Rosie anamweka mtu kwamba anamweka kipaumbele katika maisha yangu kama kuna vitu amenifanyia.
Chaka, Mm.
Kila mtu ana umuhimu wake.
Sijui unaelewa. Kwamba usipomfanyia basi hapo kuna kitu ambacho kwa mtu mwingine unaweza kufikiria kwamba Rosie wahi kamchagua mama. Mama kuna vitu amefanyia baba hakumfanyia Rosie.
Mm.
Ndio maana Rosie
Eh.
Kuna vitu nitavikosa kwako, si ndio?
ehe.
Mm.
Nitavipata kwa huyu. Na kuna vitu nitavipata kwa huyu, nitavikosa kwako.
Kwa.
Kwa hiyo kila mtu nitampa nafasi yake. Ndio maana nimesema ikitokea kimfano mume au mke mkishakaa kanisani, mfano mzuri tu kanisani au Waislamu wenzetu wakishafunga ndoa, yule ndo mwenza wako wa shida na raha, mshakubaliana pale.
Ehe. Rosie, usitudanganye kwa sababu hujaolewa.
Mm. Hivi kwani hatuwezi kubadilisha? Yaani ukamchagua labda baba mfano, akizingua unamchagua mama.
Kufanyaje? Mhm. Mama.
Ndio maana nimesema kila mtu nitampa nafasi yake kutokana na mambo ambayo ananifanyia.
Ah, hii hakuna kubadilisha. Chagua moja kwa moja.
Kwa hiyo yule ni mtu ambaye unaenda naye.
Chagua moja kwa moja, yani milele na milele.
Japo
Sasa hapo kwenye milele na milele itakuwa pagumu kunisemea aposto, bora mniue.
Mm. Ah, naume amenifuata, amenifuata.
kwa hiyo naye amekufuata. Bado
Eh.
Bora mniue.
sijaelewa Rose msimamo wake uko wapi
Kwa sababu mimi
Eh.
kati ya baba,
nimesema siwezi
Mm.
mama.
kumchagua mtu kwa sababu kila mtu ana nafasi yake kwenye maisha yangu, yaani kila mtu ana mchango wake. Kwa hiyo nikisema nimchague fulani wakati najua fulani nikimkosa ndio yule pale atanitimizia, lakini kuna sehemu lazima
Mm. Mm. Mm.
Isha.
kutalegalega tu.
Labda nimpe mfano mmoja.
Sasa eh.
Rose, nafikiri unafanya kazi. Okay, pale kazini mpo wengi. Kila mmoja lazima mshirikiane naye na kila mmoja ana nafasi kubwa kwako na mchango wake ni mkubwa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini kuna mtu huyu mmoja ambaye huyo mtu mmoja Rose kuna kitu kitamkera sijui nani, lazima amshirikishe yule.
Eh. Eh.
Kwa nini unamchagua yule?
Eh. Kwani wasiwe wengine wafanyakazi wenzako hapo?
Kwani ehe, tuseme basi wote uwe nao.
Mm.
Kwa nini umemchagua mtu mmoja?
Mmoja eh.
Ndio maana nimesema inategemeana tunaishije na ana mchango gani kwenye maisha yangu. Sababu unaweza nikasemaje, labda
Eh.
Mhm.
nimfuate Apostle.
Mm.
Afu Apostle bwana hata nikimwambia kutoka hapo anaenda kunizagaza. Au Apostle atatumia udhaifu wa kwamba Rose kutokana na kitu fulani kitu fulani, ngoja nimkomeshe sehemu
Ah, ah. Mm. Mm.
Information.
fulani.
Mm-mm. Lakini ah ah.
Lakini nitaenda labda kwa Priska nitasema, nikimwambia Priska, Priska hawezi kunizagaza.
Ah.
Au Priska atajua hata kama nikikosea mahali, atajua, ataniambia njoo hapa kuna 1 2 3 hakiko sawa.
Mm. Lakini wengine huenda hujawahi kuwafuata ukajua namna walivyo.
Umeshanielewa?
Kwa nini tu mchague
Ina maana
Basi
huyo? Eh.
Rose anawasoma kisaikolojia.
sijamchagua, sikiliza, tunachukulia mfano mzuri tu.
Mhm.
Sijamchagua yoyote.
Eh.
Mtu ambaye namchagua yakini, yani nikishaona vimenielemea,
Mm.
Ehe.
Mm.
nikitoka hapo sasa naenda kumtafuta yule ambaye namuona
Mm.
Mhm.
nje ya ofisi. Maana yule pia itakuwa ni rahisi
Ni ofisi. Yes, rahisi.
Mm.
kunishauri sana.
Mm.
Nitaenda kukaa labda na kuongea na mama yangu, baba yangu au mtu ambaye nitakuwa naye kwenye mahusiano.
Mm. Mm.
Lazima nitamshirikisha, najua atanishauri nifanye nini.
Atanishauri yes.
Mm. Ah.
Pia itakuwa ni rahisi.
Ah, na hapo labda samani ndugu hapo.
Mm. Eh.
Nataka nigeuke tena kwa Rose.
Mm.
Rose, hujaolewa. Mungu akujalie kesho umeolewa, una mume na una mtoto.
Mm. Eh.
Kati ya familia yako labda mama, baba na mume na mtoto, wapi ni ambao unawapa nafasi kubwa katika maisha yako?
Mm.
Tulia hapo sasa. Hapo anasema kwa sababu bado hajaolewa. Haya, umetoka nyumbani.
Bado. Ushaolewa sasa.
Ni nani?
Mbona mnanichinjia baharini?
Tunataka tujue.
Ai, so wote mimi nitawapa nafasi. Kwa sababu bila familia yangu yule mume asingenijua na wala yule mtoto tusingempata na mtoto asingenijua mimi kama ni mama yake.
Yeah?
Ndio.
Lakini pia
Rose mwanasiasa Rose.
Unajua mtu unapoambiwa hivi, kuna vitu viwili, chagua hiki na hiki, kipi unakitaka. Kuna rangi ya njano na rangi ya kijani. Chagua rangi moja. Sawa, zote ni rangi nzuri na zimekuvutia, unazihitaji, lakini tunakuomba uchague rangi moja.
Ndio, ndio. Moja. Yaani ukae upande mmoja.
Moja tu.
Ai, so
Nini?
mimi siwezi, wote mimi nawapa nafasi zao kwa sababu kila mtu ana mchango wake kwangu.
Rose bana.
Kawaida mimi
Mtazamaji.
Siwezi.
ninavyojua, ndugu mtangazaji, kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kagawa vyote kwa wote.
Kwa wote ni kweli yani.
Na ndio maana hata katika familia msemo wa Apostle kwamba kwa nini watoto wa kike wanawapenda baba na baba, watoto wa kiume wanapendana sana na mama.
Napenda mama zao.
Kwa nini? Kwa nini wale wote, yani tusi wote tumegawa, yani baba usiwapende wanaume na watoto wako wa kike.
Hakika.
Kwa nini umechagua? Umeelewa? Kwamba pale kuna kitu ndio maana baba amefanyaje, ameamua kuchagua kuwa na mabinti. Upendo yani ule upugi kabisa yani.
Upendo wa mtoto wake.
Yaani umeshashukaga ule kwa Mungu ehe. Kwamba sawa mama atakubeba miezi 9 lakini baba atakupenda zaidi.
Ni kweli.
Umeona?
Ndio.
Unafikiri ni kwa nini? Na ndio maana tunataka utuambie kwamba ni nani ambaye umempa priority kubwa sana katika maisha yako.
Unaweza uka comment hapo chini mtazamaji wetu, pia umsaidie Rose hapa. Naona kama anaona
Haelewi.
Yaani wananiweka kwenye wakati mgumu, wananiacha mataa.
kama Priska kamweka kwenye mzani, Priska kamweka kwenye mzani.
Ila mimi msimamo wangu ni ule ule, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake. Mimi kuna namna naweza nikafanya jambo ambao hata likawa, tunaweza tukasema likawa baya au nzuri.
Si tunafahamu.
Kwa upande wangu mimi nikaona zuri, kumbe ni baya, ilipendeza kwenye jamii. Lakini mzee wangu akasimama, umeshaona?
Baba ni baba.
Alafu mama akasema, mimi si lakini kuna jambo pia naweza nikalifanya.
Aha, basi hapo tushamaliza.
Sikiliza.
Umesikia?
Kuna jambo naweza nikalifanya.
Ila
Bi mkubwa akaja akasema, hata kama ni baya, watu wote mnaona baya. Bi mkubwa akasimama akasema hajakosea. Mzee akasema kwa sababu siku zote wanasema mzigo wa mtoto mpumbavu ni mzigo wa mamaye,
hajakosea.
Mama,
si ndio?
Yes.
Mzee naye atasema mimi sipo, mnitoe. Bi mkubwa atasema huyu ni mwanangu.
Hivi unajua kuna washua wengine japo anampenda mwanake wa kike, lakini mtoto wake akija akizingua anamtupia lawama mamake.
Kwa kila mtu. Ndio iko hivyo.
Ah, wewe ndio umesababisha, umwangalie mtoto.
Yaani wewe fanya ufanyalo, fanya mambo yote, yaani hata mama uwe na mema gani.
Kwa nini asikukanye yeye mwenyewe?
Huwaga ni ngumu sana baba kukubali mzigo wa mtoto.
Sasa kwa nini anampenda sana mtoto wake?
Unajua kwa sababu gani? Hiyo siku zote naamini kwamba mtoto analisi vitu kutoka kwa mama. Sijui unaelewa tabia nini analisi kutoka kwa mama.
Yeah.
Kwa hiyo baba
Mama.
Ni kweli.
lazima akae pembeni aseme hii ni tabia ya mama yako.
Ndio maana hata mtoto anakuwa hana akili darasani, utasikia hana akili kama mama yake huyu. Hawezi akajisema kama mimi.
Afu Apostle ni kitu kimoja ambacho mimi nakiamini.
Haiwezekani.
Na nakiamini kwa asilimia zangu, lakini kwamba baba ni sauti, labda baba ni dawa ya familia.
Masikio au kichwa.
Sio
Yaani kichwa.
Kichwa.
yani sio kichwa, tunaona kichwa chenyewe hakitoshi.
Hakitoshe.
Kusema baba ni kichwa cha familia.
Familia.
Yaani baba ni sauti tuseme ya uponyaji sana kwa familia, iwe mtoto wa kiume iwe mtoto wa kike.
Yeah.
Kwa hiyo siku zote yani baba ni kinara.
Sure.
Ndio mimi nampenda sana baba.
Anajipakulia minyama upande wake, ila mimi nimesema wote jamani wana nafasi.
Anajipakulia minyama Priska.
Yaani kila mtu ana nafasi yake kwenye maisha yao.
Rose kaamua achane utambi. Rose anachana utambi, hataki, yani hataki kusikia. Kaamua kushikilia pale pale. Japo Priska yeye anampa maua yake baba yake.
Yaani mimi wote wote wote.
Sio kwamba kwani Priska amekataa? Priska hajakataa.
Sijakataa. Hata mimi sijakataa. Wote lakini wana nafasi zao.
Umeshindwa kutuambia ni nani the first. Yani wewe
Siwezi.
Kwa hiyo bado hatujakuelewa huko wapi.
umeshindwa kutuambia.
Na mimi sitaki ila nimesema wote wana nafasi kubwa katika maisha yao.
Ya mtazamaji wetu wa FGA TV, tunaendelea hapa kulijadili hili swala. Wewe ni nani ambaye unaweza ukaona ana umuhimu sana kwenye maisha yako? Wengine ni watoto wao, wengine ni familia. Yaani anakuta tu mume au mke na familia yake, wazazi kama anakuwa amewaacha fulani, amewatenga fulani. Mwingine yani yeye sio wazazi wala sio mume wala mke, yani yeye unakuta yeye kama yeye tu anajikubali yeye mwenyewe.
Kubali yeye mwenyewe.
Mwingine yeye anawapenda marafiki, ni marafiki
Ndio.
Kwa sababu gani? Unajua muda mwingine na ikitokea mtu labda amepewa sijui mama, baba, mke au mume, kuna muda mtu anachagua mke ama mume kwa sababu hajaupata ule upendo vizuri kwenye familia yake.
zake tu.
Familia
Umeshaona? Ndio maana anasema mimi mke wangu tu ama mimi mume wangu
Yake, ni kweli.
naomba tu.
au mimi tu mtoto wangu, kwa sababu hata yule mume sikupata ule upendo wake au mke sikupata upendo wake. Sijui mnanielewa?
Sawa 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 sawa. Ila Kwa Priska na mashaka au baba yake hajawahi kumpiga hata mara moja. Hajawahi kumpiga hata mara moja. Kwa niaba ya watu wote ambao wamefanikisha kipindi hichi cha Tea Talk, nyuma ya kamera Dilson Diu, niko na Priska hapa Bonaventure, niko na Rose Paul, mimi ni Apostle Master. Usiache kufuatilia FGA TV kwani mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kingine. Karibu.
Hivi FGA TV ni chimbo jipya?
Eh.
Ah, okay.
Ah, okay. Ah, yeah. Ah, wewe jamani.
Hili ni chimbo jipya.
Hebu tuseme kwa pamoja. Hili ni
Chimbo jipya.
Chimbo jipya.